Kitu gani kimekufurahisha kwenye Bongo Fleva na unatamani industry yetu ifikie wapi?
Kitu ambacho kimenifurahisha kwenye Bongo Fleva sana, kuna nyimbo zetu sasa hivi mwaka huu nyingi zimeenda fika mbali. Nyimbo za wasanii wa Tanzania jamani, zimefika mbali.
Yeah. Yeah.
Ukiangalia, of course tuongee uhalisia, wenzetu wa West wameenda mbali zaidi mwaka huu sana, lakini ile tu kupata kuna nyimbo ambazo za Tanzania ambazo zimefika katika sehemu tofauti tofauti, pengine hata sio kwa ukubwa kwa wanaofanya wa West Africa, lakini zilikuwa hazifikagi hivyo.
Mhm. Mhm.
Ina maana ni heshima kubwa kwa sisi industry.
Oh yeah.
Mimi natazama sana kwenye industry kwa kutazama mmoja mmoja, kwa sababu mimi ni mfanyabiashara kwenye muziki.
Yeah. Yeah.
Akifanikiwa mtu mmoja au msanii mmoja, hata wewe msanii wangu mimi, hainisaidii katika industry. Sisi tuna chombo cha habari ambao tunataka kesho na kesho kutwa tu launch shule fulani fulani, tufanye shughuli za fulani, tumzungumzie fulani. Hatuwezi kumzungumzia tu Zuchu kila siku au Diamond au sijui Mbosso, unaelewa hivyo. Tunataka watu tofauti tofauti wafanye vizuri na vitu vyao tuvitaje. Kwa maana industry inapofanikiwa, fedha inakuja kwenye industry. Fedha inapokuja kwa sisi wafanya biashara wa muziki au wa industry, tunaweza kutengeneza biashara kubwa zaidi.
Yeah. Oh yeah.
Kwa hiyo ukiangalia kuna nyimbo nyingi zimefanya vizuri za wasanii ambao hata wengine hawapo pia Wasafi.
Yeah.
Wanasubiri tuachane,
Mtasubiri sana.